A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika aya nyingi katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia ibra, anatupatia mafunzo. Na pia katika maisha yetu ya kawaida tunaona tunapitia mafunzo mbalimbali ambazo kwamba ni mafunzo za uhakika, sio mafunzo ambayo kwamba haina uhakika nje. Mfano, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuelezea kuhusiana na kiyama, inamaanisha kwamba ni kitu kipo ambacho kwamba hatuwezi waitoroka. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kuhusiana na maisha yetu ya baadaye, inamaanisha kwamba ni kitu ambacho kwamba kipo. Na wakati ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupatia mafunzo ambazo kwamba zinaweza kutusaidia sisi, inamaanisha ni mafunzo ya uhakika katika swala, katika saum, katika kutoa zaka, katika kutendea watu mema na vitu kama hivyo. Sasa hakuna funzo muhimu sana katika maisha yetu kama funzo la kufariki na kama funzo la kutoka huku duniani na kuacha dunia ambayo kwamba sisi tunaketi. Tunaona kwamba maisha ambayo kwamba sisi tunayo ni maisha ambayo kwamba tumepatiwa zawadi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba ni zawadi ya kuweza kujitayarisha ili tuweze kuvuka daraja hii ambayo kwamba tumo ndani yake, ambayo kwamba ni daraja ya kutayarisha amali zetu za siku ya kesho, ambayo kwamba ni daraja hii ya dunia ambayo kwamba haina manufaa, dunia ambayo kwamba ni ya wakati mfupi, dunia ambayo kwamba ni ya sisi wakati wote tutakuwa ni wenye kuiwacha dunia yenyewe. Sisi wanadamu kama wanadamu hatuna maana. Sisi wanadamu kama wanadamu ni watu wa kupita katika dunia hii. Kuna wale waliokuwa kabla yetu na wale waliokuwa kabla yetu, kuna wale ambao kwamba waliokuwa kabla yao na wale ambao kwamba walikuwa kabla yao, kuna wale ambao kwamba walikuwa kabla yao walifariki na saizi wamezikwa, na wengine wamesahaulika, wamekuwa ni historia, wengine wamekuwa ni michanga, wengine wamekuwa ni mavumbi, wengine hata kujulikana hawajulikani. Wakati ambao kwamba walikuwa wanaishi katika ardhi hii, wanakula katika ardhi hii, wanashiba juu ya ardhi hii, wanaringa juu ya ardhi hii, na wanafanya chochote ambacho kwamba waliochukua wanachotaka juu ya ardhi hii. Kwa hivyo uhakika wa maisha yetu sisi kama wanadamu ni kwamba wakati wowote sisi tunaweza ondoka, sisi tunaweza enda, tunavishwa sanda, tunaoshwa, tunazikwa, tunaswaliwa na watu wanatawanyika, wengine bado wanaendelea na maisha yao ya kawaida, ni kana kwamba haikutokea chochote kwa yule ambaye kwamba aliyefariki, ima ni mimi, wewe na mwingine na mwingine. Na hiyo ndo maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuweka juu ya ardhi hii tujisahau. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuweka juu ya ardhi hii tuishi vile tunavyotaka, tukule tunachotaka, tuvae tunavyotaka, tukunywe tunachotaka na tuseme tunachotaka, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuweka na vipimo, na kila wakati yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika Qur'ani yake tukufu, akituambia kwamba enyi watu, hakika kuleni yaliyomo katika ardhi halali ambayo kwamba ni nzuri, na wala msifate, wala tattabi'u khutuwati shaitan, na wala msifate hatua za shaitan, innahu kana lakum aduwwun mubin, hakika shaitan, hakika ibilisi amekuwa ni adui wa wazi kwenu nyinyi. Kwa hivyo ndugu zangu, Tukumbuke kwamba na tujirudie nafsi zetu, tujiangalie katika mizani zetu, sisi tunafanya nini kila siku, tunatayarisha yapi kila siku, tunatayarishia Mwenyezi Mungu ama tumejitayarishia nini kesho siku ya Kiyama? Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutuuliza sisi maswali, tujue ni yapi ambayo kwamba tutakuwa ni wenye kuyatayarisha. Ndugu zangu, kuna mambo matatu ambayo kwamba tungependa tuweze kuongea, kisha tuingie katika nukta ambayo kwamba tulikuwa tumeandaa. Kitu cha kwanza kabisa, ndugu yangu Muislam, ni lazima na ni lazima utambue kwamba hakika hakuna mtu ambaye kwamba ni adui yako. Hakuna mtu ambaye kwamba ni adui yako zaidi ya nafsi yako wewe. Hakuna mtu ambaye kwamba ndiye atakuuza siku ya kesho, ndiye ambaye kwamba atakufanya wewe kuangamia kama nafsi yako, na hakuna mtu ambaye kwamba anakutambua zaidi kuliko nafsi yako. Sasa ndugu yangu, ujue kwamba uko katika uwanja wa kupigana na nafsi, ujue uko katika vita dhidi ya nafsi, na ili uweze nafsi ni lazima uwe na mambo matatu ambayo kwamba yatakusaidia hapa duniani na kesho akhira. Maana haya maswala ambayo kwamba tunaongea kuhusiana nayo sio swala la kubahatisha, sio swala la kubuni, bali ni swala la kweli ambalo kwamba kesho utakapofariki viungo vyako vikose kufanya kazi, mdomo wako ufumbe, hawezi ongea, macho yako hawezi ona tena, zifungwe viungo vyako, kesho ndo tutajua kwamba haya ambayo kwamba tulikuwa tunasema leo ni kweli. Maulamai wetu wanatuambia ikiwa tutaweza kufanya mambo matatu, basi itatusaidia zaidi katika maisha yetu ya leo na katika maisha yetu ya baadaye, baada ya kuingia makaburini na tuwe ni wenye kusahaulika. Ndugu yangu, hii ni wasia ambayo kwamba lazima kila mmoja awe ni mwenye kuifanyia kazi. Ya kwanza kabisa, ukumbuke kwamba na tukumbuke sote, sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni wanyonge. Sisi ni waja ambao kwamba tunateleza kila wakati, na sisi ni waja ambao kwamba tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, kila siku tunateleza na tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia moja au nyingine. Ni lazima na ni lazima uweke ahadi. Hiyo ni nukta ya kwanza. Weka ahadi baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hizi makosa ambazo kwamba mimi nafanya, hizi makosa ambazo kwamba zinafanya mimi nateleza, na kuahidi ewe Allah sitawahi rudia tena, na kuahidi ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe ulioumba kila kitu duniani, ewe ambaye kwamba uliumba Nabii Adam, ukaumba Nabii Nuh, ukaumba Nabii Idris, ukaumba Nabii Yunus, na ukaumba kila kitu kilichomo, ukaumba bahari, ukaumba maji, ukaumba hewa, ukaumba sayari zingine, na kuomba ewe ambaye kwamba ndo msemi duniani. Maana wakati ambao kwamba unapoweka sharti kwa Allah kwamba mimi nitaithibiti nafsi yangu, lazima uweke muahada na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo weka ahadi na Mwenyezi Mungu kwamba hizi makosa na kuahidi ewe Allah kwamba sitarudia, sitakuwa ni mwenye kukariri haya makosa madogo madogo. Ndugu yangu, nukta ya pili ni kujihisabu wewe mwenyewe, ni kuhisabu kila siku wakati ambao kwamba kabla ulale, baada ya kuamka, mchana yako, usiku yako, unafanya nini? Rudia nafsi yako, uangalie ni yapi machafu maovu ya kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba umeyatenda. Jirudie wewe mwenyewe nafsi yako, itazame ni yapi ambayo kwamba mimi nimefanya. Basi wewe mwenyewe ujihisabu kwamba kitu ambacho kwamba nimefanya makosa, kwa hivyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Ndugu yangu Muislam, isiwe na kupita siku bila kumrudia Allah, bila kumrudia Mola wako, bila kumwomba Mola wako msamaha.
Isiyo itakupita siku unaghafilika, isiyo itakupita siku unajisahau. Haujaumbwa bure, haujaumbwa ufanye mzaha duniani, haujaumbwa upoteze muda, haujaumbwa usahau Mola wako, haujaumbwa usahau asili yako, na haujaumbwa usahau nyumba ambayo kwamba umewekewa na utaandaliwa na ipo na iko na itakuwa, ambayo kwamba ni lazima na ni wajibu wewe kuingia ndani yake, ambayo kwamba ni nyumba ya kaburi. Ni kuanzia saa hizi uanze kujihesabu ndugu yangu Muislamu, ni kuanzia saa hizi uanze kujitayarisha ndugu yangu Muislamu. Anasema Imam Ali katika Nahjul Balagha kwamba wakunu, na kuweni watu ambao kwamba walielezewa na wakasikia, wakunu qauman siha bihim fantabahu, na kuweni watu ambao kwamba walipigiwa makelele, walielezewa, wakatanabahika, waalimu anna dunia, na wakajua kwamba hii dunia ambayo kwamba tunaishi, laysat lahum bidarin, sio nyumba yao, fastabdalu, wakawa wenye kuelekea katika nyumba nyingine ambayo kwamba ni kujitayarisha kwa ajili ya nyumba ya akhira, ambayo kwamba ni kujitayarisha kwa ajili ya nyumba ya daima, ambayo kwamba la mafarra, la mafarra min, hakuna kutoroka, hakuna kutoroka kaburi, hakuna kutoroka malakul maut, hakuna kutoroka suali ya munkar wa nakir, hakuna kutoroka sanda, hakuna kutoroka kukoshwa, hakuna kutorokwa ile lahdha ya sakaratul maut, lahdha ya kutokwa na roho. Hakuna kutoroka lahdha hiyo, hakuna kutoroka kwamba uhakika wa kwamba kila siku na kila wakati nafsi yako, umri wako na kila kitu chako inazidi kupungua kila siku itakapopiga, kila wakati na dakika itakapopita, ujue kwamba ndugu yangu Muislam, ni kwamba wakati wako wa kufariki na wakati wako wa kuingia kaburi ndio inabisha hodi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, jirudie na jihesabu nafsi yako, ambaye kwamba sio khiari, bali ni lazima ujihesabu, ni lazima uhakikishe kwamba ewe Mola wangu, mimi naketi chini na najua nafsi yangu na kuomba msamaha. Kitu cha mwisho ambaye kwamba inafaa wewe pia kufanya, ambayo pia ni muhimu sana, ni muraqaba, kuifuatilia nafsi yako, kuiangalia nafsi yako, kuichunguza nafsi yako. Je, inanisukuma huku? Je, inanisukuma kule? Je, inafanya hivi? Je, inafanya hivi? Na ndo Imam Ali alayhi afdalu salatu wassalam anatuambia katika uhakika wetu, na anatueleza uhakika wa mambo vile ilivyo. Anasema istaiddu lilmaut, jaribuni sana na mjaribu, na si urongo, ni kweli na ni uhakika wa maisha yetu ambayo kwamba tunaishi saizi. Istaiddu lilmauti, jitayarisheni kufariki. Faqad judda bikum, maut imetuzingira kila pahali, maut iko kila sehemu, maut haituachi, maut inatuhisabia, mauti ni sisi kutoka hapa duniani na kwenda kwingine. Kwa hivyo ndugu zangu Muislam, ndugu yangu Muislam, tusijisahau. Ndugu yangu Muislam, tumrudie Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye kwamba ametuumba. Tumrudie muumba wetu, tumjue muumba wetu, tuwe tunaswali sala zetu za kawaida, tuwe tunaswali sala zetu za faradhi, tumwombe Mola wetu msamaha kama kuna pahali tumekosea, kama kuna pahali umekosea, omba Allah, keti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe msamaha, umuombe hali yote ile ambayo kwamba amekupatia nafasi hii, bado unapumua, bado unaweza tembea, bado unaweza fanya mambo yako ya kawaida. Omba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha, muombe Mwenyezi Mungu wako, muombe Mwenyezi Mungu wako maghfira, muombe Mwenyezi Mungu wako Subhanahu wa Ta'ala kupatia husnul khatima, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakapokutana naye awe yuko radhi na wewe. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.